Ya mishahara yao, dhidi ya madaraja, hawapandishwi madaraja kadiri inavyostahili. Sisi wajibu wetu ni kuwakumbusheni ninyi wafanyakazi wa serikali, ni haki yenu ya msingi kupandishiwa mishahara, kupandishwa madaraja. Watumeni hawa walio wabunge wenu wakawaambia serikali, na sisi kama Chadema tunaendelea kuiambia serikali ni haki ya wafanyakazi wa nchi hii kupandishiwa mishahara, kupandishwa madaraja ili waweze kuishi vizuri ndani ya nchi yao. Leo hii mnawaona hata polisi wako hapa, msifikiri wana raha hawa, wana matatizo kama mlivyo. Msione manesi wana shida kama mlivyo, msione walimu wana matatizo kama mlivyo. Mnachoweza kutofautiana labda ni huyu anakaa kwenye sofa, wewe unakaa kwenye kiti cha mbao, ndicho hicho mnaweza kutofautiana. Lakini shida ya maji, watu wanahangaika, hospitali madawa hakuna, hata polisi wanahangaika. Ndio maana hata leo nikiwapanga hapa polisi, hata uniform zao ziko tofauti, hawashonewi hata uniform na serikali, wanajishonea wenyewe uniform. Sisi kazi yetu kwa polisi ni wao watulinde, hatuna wajibu, hawana wajibu wa kujishonea uniform. Serikali ndio yenye wajibu wa kuwashonea uniform. Lakini na nyewe polisi mkiwa mnaagizwa na wale jamaa zenu, waambieni maagizo mnayotuagiza haya ya kijinga, hatuwezi kuyatekeleza. Tuacheni sisi hawa CCM. CCM ni wepesi sana kwetu, tutawaadhibu, tutawaambia dhidi ya maslahi yenu. Sisi tutaendelea kutetea wafanyakazi wa serikali. Ndugu zangu wote mnaelewa, CCM ili aweze kufanya kazi yake vizuri bila propaganda hawatimizi wajibu wao. Miaka ile ya 90 hapa Laela, kama mlikuwa mjui, ngoja leo tukumbushane. Miaka ya 95 wote mnajua chama cha siasa kilichokuwa na nguvu nchini kilikuwepo CUF. CUF ilikuwa na nguvu sana za kisiasa, walikuwa wakipigana CUF na CCM kabla hata Chadema haijaimarika. Lakini CCM wakasema CUF ni chama cha kidini, wakasema chama cha Kiislamu. Wote mtakuwa mashahidi wale mlioanza hizi itikadi toka miaka hiyo. Wakasema CUF ni chama cha Kiislamu na kwamba mkikipa madaraka, mkikipa dola, kitaibadilisha Tanzania kuwa nchi ya Kiislamu. Wote hapa mnajua. Baada ya hapo wakasema wamekamata kontena la silaha pale bandarini Dar es Salaam, na kwamba kontena lile limejaa silaha na mapanga ya kuja kuwaua Wakristo. Wakasema msiwape CUF kwa sababu ni chama cha Kiislamu. Wakaipoteza CUF. Ninyi wote mnajua wakati wa uchaguzi mwaka 2015 Edward Lowassa anagombea kupitia Chadema. Wakasema Edward Lowassa mgonjwa, atakufa, atafia Ikulu. Leo mnajua nani amekufa, nani anaishi. Hizi ni propaganda za CCM. Lakini bado mtaona mwaka huu kwenye mambo yetu ya bandari, waraka wa Katoliki, baraza la maaskofu limezungumza kuhusu bandari. Anainuka Kikwete anasema msichanganye udini na siasa. Watanzania hawa watu wanatudanganya na wamefikia sehemu wanaona Watanzania wote hatuna akili. Ndugu zangu, siasa au Mungu hahitaji siasa ili ajulikane. Mungu hahitaji siasa ili afahamike, ila siasa inamhitaji Mungu ili siasa iwe njema kwa Watanzania. Leo hii bandari zetu zinauzwa, wanasema Katoliki wamekosea. Wajibu wa Katoliki ni kuwakumbusha serikali kama tunavyofanya leo, kuikumbusha serikali ni mali ya Watanzania bila kujali vyama vyao wala bila kujali itikadi zao, ni mali za Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, katika masuala yote yanayohusu siasa ndani ya nchi yetu, tusiwakubalie CCM. Tuangalie hicho wanachotuambia, ni watu wa propaganda. Ndio maana nchi yetu inashindwa kuendelea kwa sababu ya hizo propaganda zao. Ndugu zangu, Laela nyinyi hapa kuna vijana lukuki ambao wangehitaji ajira.
Wa kuzalisha ajira ni serikali peke yake. Leo vijana wetu wamepewa majina afisa usafirishaji. Nia ni kumpumbaza kijana huyu asiweze kuwa na akili za kuchambua. Wanamwambia afisa usafirishaji. Mimi nikienda mastendi humu ninaangalia t-shirt zimeandikwa afisa usafirishaji. Hivi maafisa tunawajua kweli jamani? Vijana tunawajua hao maafisa? Tuchanganue, tupambanue mambo kwa akili zaidi. Ukiwa afisa usafirishaji una pensheni wewe. Leo unaambiwa afisa usafirishaji kisa usidai haki yako ya kiajira. Ni serikali yenye wajibu wa kuwatafutia Watanzania ajira, maisha bora. Tumekaa miaka kadhaa toka enzi za Kikwete, propaganda wanasema tutawaletea maisha bora toka mwaka 2000, 2005 up to 2010. Leo hii ni mwaka 2023. Leo nani ana maisha bora hapa? Kwa hiyo CCM wamekuwa wakitudanganya. Sisi kama vijana wa Chadema, vijana wa Rukwa, hatutalala, tutasema. Na ninyi wananchi, wajibu wenu, tupeni moyo wale ambao tumeamua kweli kupigana na CCM. Tupeni moyo tulioamua kupambana na hawa walaghai. Msituvunje moyo sisi vijana leo. Tuungeni mkono ili tukashughulike na mambo yenu na maisha yenu. Leo mkulima wa Rukwa anaishi kama sijui kitu gani. Kuna wafugaji wa Rukwa wanaishi vibaya. Yawezekana nyinyi hapa Laela mnafanyiwa vizuri, lakini yanayokuta watu wa Loliondo, Ngorongoro na maeneo mengine nchini yanakuja kuwakuteni ninyi watu hapa Laela. Wameweza kutuuzia bandari, zitaelezwa vizuri na wengine. Wameweza kutuuzia mali zetu, ardhi, misitu, hawatashindwa kutuuza sisi wenyewe siku moja. Kama kazi ya kushusha na kupakia bandarini wameshindwa kwa miaka 60, hawataweza kutupa maisha bora hata tukiwapa miaka mingine mitano. Toka mwaka 1961 wametawala nchi hii, lakini hali ya maisha ilivyo ni ngumu kwa kila Mtanzania hapa. Hapa nikiwaambia polisi hawa saa hizi watukamata wanaume wote tulioko hapa ambao ana shilingi 10,000 au shilingi 5,000 mfukoni anaenda lock up. Sidhani kama anabaki mtu hapa, wote baki wawili mmoja, lakini na huyo mmoja